Miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM. CCM oye! Tunapokwenda kwenye uchaguzi tukashikamane, tukitofautiana tunampa nafasi adui. Chadema atapita mchana kuwepo, na hatutaki washike. Na wewe katika ngazi yako kasimame imara. Lakini yote haya ndugu zangu, tutafanikiwa tu tukimtanguliza Mwenyezi Mungu. La mwisho ni waombe tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Tukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, hatutatumia nafasi zetu kuwagandamiza wenzetu. Hatutatumia nafasi zetu kupokea rushwa. Hatutatumia nafasi zetu kuharibu ndoa za watu. Hatutatumia nafasi zetu kuchafuliana. Baada ya kusema hayo, niwaombe tena tumuunge mkono mgombea wa CCM, tumuunge mkono mgombea mwenza, tumuunge mkono rais wa Zanzibar, tumuunge mkono makamu wa rais ndugu yetu Wasira, tukawape kura za ndio madiwani, kura za ndio wabunge na kura zote kwa Mama Samia. CCM oye! Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Kwa ndugu zangu, mimi naombeni sana tuwe wamoja, tushikamane, tuwe pamoja, tuhakikishe CCM yetu inaendelea mbele. Amesema mtu mmoja hapa, hakuna mbadala zaidi wa kuiongoza nchi hii ya Tanzania zaidi ya CCM, zaidi ya CCM, zaidi ya CCM. Hakuna mbadala. Tunataka maendeleo, tunataka kazi, tunataka tukiondoka hapa duniani wale waliobaki vijukuu vyetu baada ya miaka 100, miaka 150 waseme walikuwepo watu walifanya kazi. Lakini hao waliofanya kazi walitoka wapi? Walitoka ndani ya CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa mimi nawashukuruni sana.
Katika mwaka huu wa uchaguzi, kila mmoja ashiriki uchaguzi kwa uadilifu. Wewe mwanachama, shiriki uchaguzi kwa uadilifu kama nani? Wewe kiongozi mwenye dhamana, usikatekate majina bila utaratibu. Umepokea rushwa, ume nini? Mambo ya dhambi yaache. Shiriki uchaguzi kwa nini? Uadilifu. Na kazi iendelee. Asanteni sana.
Mimi nilitaka nikwambie kwa nini tunasema Samia miaka 5 tena. Mambo madogo madogo tuliyoyafanya kwenye kata yangu nitayasema mimi, lakini mambo ya halmashauri nzima akipata fursa mwenyekiti wangu wa halmashauri atayazungumzia. Amesema mwenyekiti wangu tumepata bilioni 1.7 na ikaongezeka milioni 200 kujenga soko tunalofadhiliwa na COMESA hilo hapo chini, ambayo inatengeneza bilioni 1 na milioni 900. Unaona haya magari yanabeba vifusi. Hizi ni barabara za lami kuzunguka hili soko la COMESA. Tumepata milioni ya 700 kwa ajili ya kutengeneza barabara 4 kwa kiwango cha lami. Barabara hii hapa ya Mwidasi, barabara ile ya dampo sokoni, na barabara ile ya kanisa la Mwamtobe, na barabara hii hapa chini ya kutoka Mwidasi kuja barabara ya NBC. Mama ametushushia milioni 700. Kama haitoshi, ukienda shule ya Uhuru kuna milioni 75 kutoka halmashauri na mfuko wa jimbo. Mbunge Silinde ametupa milioni 10, inatengeneza milioni 85. Shule ile inakwenda kung'aa kama hizi shule mpya zilizojengwa. Kwa hiyo nilitaka nitoe huo ufafanuzi kwamba wananchi wa kata ya Majengo wanasema Mama Samia apewe miaka 5 tena kwa sababu ametushushia fedha, utazani zimekwenda halmashauri ya mji, kumbe zimekuja kwenye kata ya Majengo. Nani kama Mama Samia? Jamani, nani kama Mama Samia? Mama Samia! Mama Samia! Mwanavuli wa Nkondo, mwenyekiti wa mkoa wa CCM. Huu mkutano sio wa kwangu, nimesema tu hayo machache. Mimi nikifanya mikutano hapa, wananchi wangu hawa wanaelewa.
Miradi iliyokuja kwenye kata hii huwezi ukaamini. Kata hii tumepokea karibu bilioni 11. Siwezi nikasema kila mradi, nimesema hiyo michache inatosha sana. Na mimi nitakuja kufanya mikutano yangu, nitawafafanulia kama ninavyowafafanuliaga.